Mtazamaji wa A4 TV, hapa ni A4 Report na leo tuko kwenye uzinduzi wa EP ya NEMMY Kim ambayo inaitwa We Made It. Mambo vipi?
Fresh sana, ni aje?
Shwari kabisa. Hongera sana kwa kusababisha hili hapa jambo kutokea.
Mi nashukuru sana, nashukuru sana, yeah.
Nani ambaye kwanza kwa siku ya leo ameandaa mavazi yako?
Kitu cha kwanza, kuanzia koti, suruali mpaka chini. Ameandaa mtu mmoja anaitwa Gaudencio DC.
Okay.
Ndo alion design, pamoja na Natorio pia mchango wao ni mzuri kwenye outlook yangu ya leo.
Bana, We Made It ni jina kubwa sana. Kwa nini alijawa album ikawa EP?
Nimeamua kufanya ni EP kwa sababu moja. Kwanza ina ngoma tano ndani. Alafu kwenye hizo ngoma tano ni muda mrefu kwanza huwaga inapita sijafanya, sijatoa ngoma, sijatoa album, ni muda mrefu toka nimeanza muziki sijai kutoa EP wala album. Lakini leo nimeamua kufanya EP kwa sababu kwanza ni mkusanyiko na kuna nguvu za watu wengi. That's why sijasema I made it, nimesema we made it. Kuna watu wengi sana ambao wamesupporti, wametenga muda wao, wakatenga kila kitu cha kwao, alafu wakahakikisha kwamba wanampa nafasi NEMMY Kim. Leo hatimaye tarehe 14 mwezi wa 8 we made it. Na ndo tunafanya launching ya hiyo EP. Alafu pia mwezi wa 8 ni kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Kile ikifika kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa, yani kila mwezi wa 8 huwaga natoa nyimbo au natoa kama ni video, lakini at least siku ya leo nimetoa EP, yani muunganiko wa kazi, extended playlist ambayo najua watu wengi sana wataenda kuenjoy, ambao watakuwa wanafuatilia kwenye online platform zote, ambao wako nje ya Mwanza wanakuwa na uwezo wa kuzipata. Yeah.
Yeah. Bana, hii hapa EP na ngoma tano. Ni producer mmoja ndo ameproduce au kuna maproducer tofauti?
Wameproduce maproducer tofauti. Kwanza kabisa kuna mtu anaitwa Kaido Beats, ni producer wa hapa Mwanza. Ametengeneza ngoma ambayo inaitwa We Made It nikiwa nimeshirikiana na Kabanza. Kuna ngoma ambayo nimefanya kazi na producer anaitwa Gwaza, yeye yuko Dar es Salaam, ametengeneza ngoma mbili kwenye EP. Anafanyaga kazi sometimes The Fatality, ila uaga studio tofauti tofauti, ila ni producer mwenye uwezo, katengeneza ngoma mbili kwenye EP. Watu watazisikiliza humo. Lakini pia kuna ngoma ambayo ametengeneza producer anaitwa Hpo, kahusika humo ndani, kakamilisha hiyo ngoma. Lakini pia kuna producer anaitwa Slim, kuna producer ambaye anaitwa Sam Logic pamoja na Mr Thomas. Ni project moja walifanya au maproducer watatu wakairelease. Kwa hiyo ni kitu kizuri yani. Yeah. Kufanya mziki wa mapiano sio kitu kibaya, ni kitu kizuri as long as unasogeza mbele kitu fulani kikubwa kwa watu. Lakini binafsi unajua fanya kitu ambacho unahisi una uwezo mkubwa na hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa wanaofanya mapiano ni kitu kizuri, ila mimi najua wajitahidi labda tutafute hata identity kidogo ya mziki wetu. Unajua kama tunafanya mapiano sawa, lakini hata ukiangalia labda wao ya Mario ilikuwa inaenda kama mapiano lakini akaikataa. Kwa hiyo kuna ladha mpya tunaisikiliza pale. Kwa hiyo kidogo kuna kujiongeza pia inahitajika, ni kitu kizuri mimi nadhani.
Yeah. Chochote labda cha kuambia watu ambao wanakutazama kwa muda huu?
Cha kuambia cha kwanza kabisa, leo na release EP yangu tarehe 14 mwezi wa 8. Naenda kutengeneza historia kubwa sana kwenye mziki wangu, historia kubwa sana kwenye mziki wa Tanzania vile vile. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaitazama hii hapa, baada ya hapo aende kwenye online platform zote atafute NEMMY Kim, NEMMYKIM. Pale YouTube utakutana na ngoma zangu, Audiomack utakutana na ngoma zangu. Lakini pia baada ya kulaunch, tunailaunch leo hii we made it, si ndio? So kwa kuwa tuna made it hapa, watu waende waka subscribe kwenye YouTube channel yangu, wakanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, alafu waenjoy kitu kizuri ambacho siku ya leo tunaenda kukilaunch.
Bana, thanks for your time.
Yo. My nigga.
Oh yeah, we make it clap, clap. One more time, baby. Just clap, clap. We are made it. Like ever else, tunatamba kunako. Star here bako, town tuna roll. Baby, mendo yako company, chop chop on time na pokuitaga mimi unaniserve. Yote na kwa mabale, unaniserve. Yote na kwa kupa.